نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه ونعوذ به من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله رسوله فقد فاز فوزا عظيما. فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد عليه الصلاة والسلام، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك أن نكون من أصحاب النار. فيا عباد الله، أوصيكم وأوصي نفسي بتقوى الله عز وجل فقد فاز المتقون. Ndugu zangu katika imani, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia sala na salam mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, najihusia na kuhusia nyie kuweza kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala, kwani hawakufaulu isipokuwa wale ambao wameweza kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala kwa kuyatekeleza aliyoyaamrisha na kujiweka mbali na aliyoyakataza. Ndugu zangu katika imani, khutba yetu ya leo tutakumbushana juu ya fawaidu siyam wa fadhailu siyam, faida na fadhila za funga. Ndugu zangu katika imani, tutambue ya kwamba saum au mwezi wa Ramadhan ni nguzo miongoni mwa nguzo tano za Uislamu ambazo Uislamu wa mtu haukamiliki isipokuwa mpaka atakapoitekeleza nguzo hizo za Uislamu. Vile vile imefaradhishwa kwa waliokuwepo kabla yetu na ikaja ikafaradhishwa kwetu sisi vile vile, na lengo kuu na kubwa kuliko yote ili mtu aweze kufikia daraja la kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo mwezi huu una fadhila nyingi mno. Miongoni mwa fadhila hizo ambazo zinapatikana ndani ya funga peke yake, idafatu siyam lillahi ta'ala tashrifan liqadarihi wa ta'rifan bi'adhimi ajrihi, ya kwamba mwezi huu wa Ramadhan au ibada ya funga ni ibada ambayo imeegemezwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala peke yake, kutokana na utukufu wake na kutokana na wingi wake wa thawabu. Allah subhanahu wa ta'ala ameuegemeza kwake peke yake. Katika hadithi ambayo amepokea Abi Huraira radhiyallahu anhu, qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, qala Allah ta'ala, kullu amali ibni adama lahu illa as-siyama fa innahu li wa ana ajzi bihi, matendo yote ya mwanadamu yapo kwake yeye mwenyewe. Na katika riwaya nyingine, matendo ya mwanadamu yamekewa thawabu maalum. Mtu akifanya hivi anapata thawabu hivi, mtu akifanya vile anafanya vile. Lakini funga ya Ramadhan au ibada ya funga, Allah subhanahu wa ta'ala hakuhitajia thawabu zake, bali amesema yeye ndo anayoilipa yeye mwenyewe, kwa sababu fa innahu taraka ta'amahu wa sharabahu liajli, kwa sababu mja wangu huyo ameweza kuacha kinywaji chake na chakula chake kwa ajili yangu mimi. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala yeye mwenyewe ndo anatambua ni ujira gani atamlipa yule aliyefunga. Kwa hiyo ndugu yangu katika imani, jitahidi iwe funga yako unaitekeleza kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Usije ukafunga funga yako na mwisho wa siku ukawa mwenye kupata hasara, ukakaa na njaa na wala usipate thawabu zozote kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Vile vile miongoni mwa faida za saumu, asiyamu junnatun min shahawati dunya wa adhabi al-akhirah, funga ni kinga kutokana na matamanio ya dunia na vile vile ni kinga kutokana na adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala siku ya Kiyama. Amepokea Abi Huraira radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala as-siyamu junnatun fala yarfuthu wala yajhalu wa in imru'un qatalahu aw shatamahu falyaqul inni sa'imun. Rawahu al-Bukhari. Mtume sallallahu alayhi wasallam anatuambia katika hadithi, funga ni kinga. As-siyamu junna, funga ni kinga. Fala yarfuth, mtu asije akafanya uovu, wala yajhal, wala kufanya maasi. Wa in imru'un qatalahu, na ikiwa akatokea mtu akataka naye vita, au shatamahu, au akatokea mtu akakutukana hali ya kuwa umefunga, basi usije ukamrudishia. Falyaqul inni saimun. Mtume sallallahu alayhi wasallam anatuambia mtu akitokea akikufanyia hivyo, wewe mwambie mimi nimefunga, usije ukamrudishia matusi. Akataka kupigana na wewe ukaanzisha vita na wewe, hapana, bali jiepushe kwa kumwambia mimi nimefunga, ujiepushe na ile shari. Ndugu zangu katika imani, na vile vile Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi ambayo amepokea Uthman ibn Abil As qala sami'tu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yaqulu as-siyamu junnatun minan nar kajunnati ahadikum min alqital, funga ni kinga ya moto kama vile kinga ya mmoja wenu katika vita. Katika vita tunatambua vita vya zamani watu walikuwa wakitumia mapanga na kadhalika. Kwa hiyo funga imefananishwa na ile ngao ambayo mtu anajizuia nao na mapanga. Kwa hiyo mtu akitekeleza ibada ya saum kwa kuutakasa moyo wake kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, akatekeleza masharti yote yanayofungamana na saum, yeye anakuwa amejiwekea kinga na adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Vile vile ndugu zangu katika imani, miongoni mwa faida zinazopatikana na fadhila ambazo zipo katika saum, asiyamu kafaratu lidhunub, funga ni kifutio cha madhambi. Imepokewa hadithi kutoka kwa Hudhaifa radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala fitnatu rajuli fi ahlihi wa malihi wa nafsihi wa waladihi wa jarihi yukaffiruha as-siyam was-salah was-sadaqatu wal-amru bil-ma'rufi wan-nahyu 'anil munkar, muttafaqun alayh. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema fitna ama mitihani ya mtu katika familia yake, mitihani ya mtu katika mali zake, mitihani ya mtu katika nafsi yake na watoto wake na jirani zake, mitihani yote hiyo mtu anaweza akakutana nayo akatumia njia mbaya kuirekebisha mitihani ile. Umefika nyumbani, mmepishana kauli na mwenye familia mwenzako, matokeo yake ukatumia njia mbaya kurekebisha tatizo lile, ukatumia lugha chafu ukapata madhambi, ukamsema vibaya jirani yako na kadhalika, ukapata madhambi. Yote hayo tunaambiwa na Mtume sallallahu alayhi wasallam yanafutwa na funga. Mtu akiwa amefunga, yale makosa yanakuwa yametokea kwa bahati mbaya, basi ukifunga Allah subhanahu wa ta'ala anakuondoshea yale makosa na kukusamehe. Kwa hiyo hii ni fadhila pekee inayopatikana katika ibada ya funga na vile vile katika ibada ya sala.
na zaka, na vile vile kuamrisha mema na kukataza maovu. Mtu kufanya hivyo, basi Allah subhanahu wa ta'ala anakuwa ni mwenye kukufutia madhambi yako. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum min al-ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha astaghfirullah li wa lakum. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyyus salihin wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sayyidil awwalin wal akhirin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Ndugu zangu katika imani, najusia kwa mara nyingine na kuhusia nyie kuweza kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Hawakufaulu hapa duniani wala kesho akhirah, wala hatuwezi kufaulu hata sisi isipokuwa mpaka pale tutakapoweza kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Miongoni mwa fadhila zinazopatikana katika funga ni kwamba mfungaji pindi anapokuwa katika ibada yake hiyo, basi pindi anapomwomba Allah subhanahu wa ta'ala dua yoyote ile, basi Allah anamkubalia dua yake. Imepokelewa hadithi kutoka kwa Abi Huraira radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam thalathu da'awatin mustajabat da'watu as-saimi wa da'watu al-mazlum wa da'watu al-musafir. Dua aina tatu, maombezi aina tatu Allah subhanahu wa ta'ala hayarudishi na ni yenye kujibiwa moja kwa moja. La kwanza kabisa, Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema da'watu saim, dua ya mfungaji, mtu aliyefunga akimwomba Allah subhanahu wa ta'ala, basi dua yake hiyo inakuwa ni yenye kukubaliwa. Na vile vile wa da'watul madhlum, na dua ya mwenye kudhulumiwa yoyote yule. Baadhi ya ulama wamesema hata kama sio Muislamu, hata kama ni kafiri, lakini wewe ukamdhulumu, basi akamuomba Mola wake ya kwamba yeye Mola wangu, fulani amenidhulumu na mimi sina uwezo wa kujitetea na kuachia wewe, basi dua hiyo wewe lazima itakudhuru. Kwa hiyo huyu ni mtu wa aina pili ambaye dua yake hairudi, da'watul madhlum. Watatu na mwisho, wa da'watul musafir, na dua ya mwenye kusafiri. Mtu akiwa safarini, basi anapomwomba Allah subhanahu wa ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala anaikubali dua yake hiyo. Kwa hiyo tujitahidini mno katika hiki kipindi cha funga zetu kuweza kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala kwa wingi, ili Allah subhanahu wa ta'ala atuondoshe matatizo ambayo yanatuelemea. Lakini fadhila zote hizi na faida zote hizi zinazopatikana katika huu mwezi na katika funga zetu, mtu unaweza ukazikosa. Unaweza ukafunga mwezi mzima na ukatoka patupu kama utaenda kinyume na haya mafunzo ya Mtume sallallahu alayhi wasallam yafuatayo. Katika hadithi ambayo amepokea Abi Huraira radhiallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam man lam yada' qawla az-zur wal 'amala bihi falaysa lillahi hajatun fi an yada'a ta'amahu wa sharabahu. Mtume sallallahu alayhi wasallam anatuambia man lam yada' qawla az-zur, yule ambaye hatoachana na maneno ya urongo, ye kazi yake ni kuongea uongo tu maisha yake, kuongea maneno ya batil na kadhalika, wal amala bihi, na vile vile kuyafanyia kazi hayo maneno ya uongo katika shughuli zako, ukawa unatumia uongo mtupu na hali ya kuwa umefunga.
Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema falaysa lillahi hajatun, basi Allah subhanahu wa ta'ala anakuwa hana haja yoyote kwa mtu huyo, fi an yadaa ta'amahu wa sharabahu, juu ya mtu huyo aache kinywaji chake na chakula chake. Na sio maana ya kwamba mtu aache kufunga kwa sababu yeye ni mtu wa kuongea uongo na kufanya mambo ya kishenzi. Hapana. Bimaana haya mambo ukiyafanya yanakuwa yanakupunguzia ujira wa funga yako, na mengineyo yote yanayoingia kwenye hadithi hii, maneno ya uongo, lahwi, mambo ambayo hayana maana yoyote, ukawa unakaa wewe na kupoteza muda badala ya kufanya ibada tofauti tofauti, basi mambo yale yanakuwa yanakupunguzia thawabu, na huenda ukakaa mchana mzima kutwa na usipate chochote kwa Allah subhanahu wa ta'ala kutokana na mambo ambayo unaweza kuyafanya. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid, wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين واختم لنا بالخير منك يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله الكثير يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر، الله يعلم ما تصنعون. وأقم الصلاة.
الله أكبر الله أكبر، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن